Kwa jina naitwa Miriam Lukindo Mauki na nipo Tanga. Kama unavyoniona nipo Tanga, namshukuru Mungu na nimekuja Tanga kusaka vipaji. Na kama unavyoona t-shirt yangu imeandikwa SOS Talent, na tuko kwa ajili ya kutafuta vipaji kwa ajili ya festival ya SOS Talent. Kwa nini SOS Adventure tukaamua kutafuta vipaji? Tumekuwa tukizunguka nchi mbalimbali, miji mbalimbali, na kote ambako tumekuwa tukizunguka tulikuwa tunatumia waimbaji kutoka sehemu nyingine tofauti. Kuna siku tukaenda mahali fulani tukatumia vipaji vilivyoko pale bila kuleta mtu mwingine, tukaona ubora, tukauona ubora wa kazi waliofanya watu wao wenye mji wao. Tokea hapo tukasema sasa tutahakikisha kila tunakoenda kabla hatujaanza festival, cha kwanza tutatafuta vipaji kwenye ule mji, alafu tutatumia vile vipaji ambavyo vipo kwenye ule mji. Wale watu tukishawapata tunawatengeneza, alafu wale wale ndo wanasimama kwenye timu kubwa ya festival. Kwa hiyo nia yetu ni kutafuta vipaji, na hata wale wanaojua wasipokuja, sisi tunataka wale ambao hawajui kama wana kipaji, ili tuwaambie nyinyi mna kipaji, una kipaji fulani na unaweza kufanya kitu fulani, alafu tukawaelekeza na wakafanya katika ubora. Kwa kweli Tanga kuna waimbaji wengi sana. Kwa kweli nimependezwa na maigizo. Maigizo ya Tanga yamekuwa na akili nzuri, yani akili kubwa. Nikiangalia sehemu zingine ambazo tumekuwa tukizunguka, sehemu mojawapo ambayo imekuwa ilikuwa, yani tokea tunaanza wanafanya maigizo yenye akili ilikuwa ni Senegal. Senegal walikuwa wanafanya maigizo yenye akili tokea mwanzo, yani mpaka unashindwa lipi unaliacha lipi unalichukua. The same nimeona hicho kitu Tanga. Tanga wamejitahidi sana kutoka kwenye maigizo, kwenye dance wamejitahidi sana, kwenye uimbaji waimbaji ndio wengi, waimbaji mmoja mmoja. Kwenye timu ambazo zimejitokeza, najua Tanga kuna timu nyingi, lakini zilizojitokeza namshukuru Mungu, na hizo hizo zilizojitokeza tutapata mshindi wetu na tutafanya nao kazi.
Naitwa Simon Nyandige, Mr. Sinya, mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanga, Tanzania. Na namshukuru Mungu kwa ajili ya tamasha la siku ya leo hapa Tanga kwa ajili ya maandalizi ya mkutano mkubwa wa Injili ambao utafanyika mwezi wa 8. Tunamshukuru Mungu kwa maandalizi haya. Tumeona watu wengi wamekusanyika siku ya leo kwa ajili ya kufanya maandalizi makubwa kwa ajili ya mkutano utakaokuja mwezi wa 8. Kwa watu wa Tanga wote tunazidi kuwakaribisha. Siku ya kesho Jumapili tutakuwa mahali hapa tena kwa ajili ya kazi na kutafuta vipaji mbalimbali kwa ajili ya kuhudumu katika mkutano mkubwa wa Injili.
Kwa jina naitwa Maklena, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili hapa jijini Tanga. Kwa kweli tuna furaha kwa kuwa na maandalizi ya mkutano mkubwa wa SOS ambao utafanyika mwezi wa 8. Na leo tulikuwa na tamasha la vipaji ambavyo vitatumika katika mkutano ule wa SOS. Sorry. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa hilo na tumefurahia sana, na kwa kweli Tanga kuna vipaji vingi sana sana sana. Kuna vipaji vya maigizo, kuna vipaji vya vichekesho, kuna dancers, kuna kwaya mbalimbali na pia kuna waimbaji binafsi. Kwa kweli tunawashukuru sana kwa tamasha hili pamoja na waandalizi wote ambao wamefika siku ya leo.